Jina lako, tunalitukuza jina lako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, ni wewe peke yako, e Bwana mtakatifu wa Israeli, Bwana wa majeshi na Mungu wa watu. Jehova, tunasema asante kwa Mungu wetu kwa neema yako ambayo tumeipata leo. Ni siku ya saba. Mungu umedhihirisha neema yako toka siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, nne, tano, ya sita, hata siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako zinazotenda kazi kati yetu. Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya uwezo wako. Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya mamlaka yako. Tunaomba tena neema yako jioni ya leo, utuwezeshe ili tuyatende mapenzi yako na makusudi yako katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliye hai kwamba Mungu ametutendea rehema, ametutendea fadhili. Kwa kweli safari imekuwa ndefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka tumeanza siku ya kwanza Jumapili, hata leo ni Jumamosi nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kadiri ya neema yake ilivyozidi kudhihirika katikati yetu, na tumemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa wamemwona Bwana kwa nafasi yao, kwa hatua moja hatua nyingine, lakini katika mambo yote tunampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una ushuhuda ambao ungetamani kushirikiana na mtu mwingine, unaweza ukasema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu wako hapa. Kama una shida wote waone kwa muda wako, kile ambacho Bwana amekutendea, kile ambacho Mungu amejifunua kwako. Lakini kama unatamani kunishirikisha moja kwa moja, namba zangu za simu pia unaweza ukazipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposikia kile Mungu amefanya, tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba kwenye semina hii tumepata hiki na hiki na hiki, na pia inatutia nguvu. Kuna watu wana shuhuda za motomoto sana kupitia semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu Mungu amewafungua, amewaponya na ataendelea kuwaponya na kuwafungua pia siku ya leo, na kesho ni siku ya kumalizia. Haleluya. Kwani naamini kabisa shuhuda zipo za kutosha. Kwa hiyo kadri mnavyoweza kuzifanyia kazi, nishirikishe watumishi wa Mungu. Nani nataka nimpe namba yangu anishuhudie moja kwa moja? Yupo? Anataka nimpe namba yangu ya simu ashuhudie moja kwa moja? Ni mmoja tu. Haya mama, nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujumbe unasema vita ya viti vya enzi vya miungu, na kwa kweli tumekuwa na safari ngumu kidogo, lakini Mungu amekuwa upande wetu akitusaidia, na tumeona Bwana akitenda mambo makuu sana. Jana tumekuwa na ujumbe uliosema kiti cha enzi cha miungu katika mji, na tulijifunza maarifa ya kushughulikia kiti cha enzi. Na jana pointi ya muhimu kabisa ambayo tulianza nayo ni kutambua nafasi yako katika ufalme wa Mungu, na tukaona ni jambo la muhimu sana kama mtu aliyeokoka unamtumikia Mungu, ni jambo la muhimu sana kwa kutambua nafasi yako. Na tuliona kuna wakati tunapita kwenye mazingira magumu, tunapita kwenye dhiki na misiba mbalimbali. Sasa zile dhiki zinatufanya tuwe duni, tuhisi kama tumekuwa yatima, tuhisi kana kwamba yani kweli maisha yameshaisha. Lakini tukaona kwamba katika kila jambo Mungu ana makusudi. Kuna wakati Mungu anataka atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewapa shuhuda mbalimbali za mapito yangu siku ya jana, lakini katika mambo yote Mungu alikuwa bado ni Mungu, na kwa neema Mungu alinisaidia kutoka hatua hadi hatua, na nimemwona katika mazingira tofauti tofauti, na kwenye semina hii pia nimemwona kwa sura nyingine mpya.
Kwa hiyo Mungu siku zote ni mwaminifu. Ukikaa ukitulia mbele zake, utajikuta anajidhihirisha siku kwa siku. Kikubwa, tambua nafasi yako mbele za Bwana. Usiruhusu kukata tamaa. Usiruhusu kuzimia moyo, maana mapito ni muhimu sana ili kujengwa kiimani. Mungu anapokuvusha mahali pagumu, unakuwa na ushuhuda. Na mtu akisikia mwingine ushuhuda uliopita wewe, anasema inawezekana. Haleluya, haleluya. Jana nimewapa ushuhuda wa kwangu, sababu najua mara nyingi tukiwa tunasimama mbele hivi tunafundisha au tunahubiri, watu wanahisi sisi labda ni kama tumetokea sayari nyingine. Anahisi kama bwana hawa hawana majaribu. No, yani sisi nasi tu wanadamu tunapita kwenye mambo magumu na tunaanzia kwenye mambo magumu sana mpaka kupata nafasi ya kusimama kama hivi kufundisha semina wiki nzima. Kuna safari tumetoka. Haleluya, haleluya. Kwa nakutia moyo kwamba mtumishi wa Mungu usikubali kukata tamaa. Hata kama unapita maeneo gani, ujue Mungu yupo karibu kujilia. Na saa Mungu kuja kujilia, utampa Mungu utukufu. Mimi kuna saa kuna mambo Mungu anayafanya, alafu macho yanaona, alafu kama hayaoni anachokiona. Ni kama naona photocopy, lakini ndio naona. Maana kuna saa Mungu anafanya vitu, alafu hata kikao kitafakari, akili na goma, ufahamu na goma. Sasa ndio Mungu tunayemtaka huyu adhihirishe utukufu wake kwako. Yaani hata watu wanaokujua walishakukadiria aina ya maisha ya kwamba huyu ni wa aina hii na ameishia hapa. Acha Mungu afanye jambo siku moja, waseme kweli yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Lazaro amekufa, Bwana Yesu alisema hivi, ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini alikufa akawa siku 4. Lakini saa ya kufufuka kwa Lazaro, Mungu alitukuzwa mno. Mungu alitukuzwa mno. Kona wewe hata kama unapita kwenye jangwa la mauti, ile saa kutoka kusema kwa kweli yuko Mungu, nimemwona kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba Mungu akupe neema, jivike ujasiri Bwana. Safari ya mbinguni si ile ya mama wapendwa, ni kupambana, ni kung'ang'ana mpaka kieleweke. Sasa unapong'ang'ana, Mungu anasema Yesu, hiyo ananifaa. Kwa hiyo anakuandaa kwa ajili ya mambo makubwa. Lakini ukiwa dhaifu utapewa vitu dhaifu, lakini ukiwa shujaa utapewa vitu kama shujaa, na Mungu wako atatukuzwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatamani kushughulikia viti vya miungu katika mji. Imeandika ujumbe mfupi, kupindua viti vya enzi vya miungu katika mji. Kupindua viti vya enzi vya miungu katika mji. Kumbuka juzi tulishughulikia viti vya enzi katika koo, familia na kabila zetu, na kweli kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho, lakini safari yetu ilikuwa ni kupandia viti vya enzi katika mji ambavyo vimezulumu maisha yetu, ambavyo vimetubana, kupindua viti vya enzi vya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale ambao hatujasafiri safari ndefu tulikotoka, tunaposema viti vya enzi ni mfumo wa utawala wa miungu ambao unatubana, unatutesa, unazuia hatima zetu, unazuia maisha yetu. Unaweza kuachilia mfumo wa maskini, unaweza kuachilia mfumo wa magonjwa, unaweza kuachilia mfumo wa kuzuia watu wasimwabudu Mungu, unaweza kuachilia mfumo wowote, ili mradi tu mahali viti vya enzi vya miungu vipo, kuna aina fulani ya maisha ya watu ambayo yanafanana. Lakini viti vya enzi vinapopinduliwa, nchi inastawi. Yaani kuna namna fulani kuna kuja mabadiliko.
Amina.
Mimi na ushuhuda, tumefanya huduma maeneo mengi, lakini nyumbani kwetu kabisa kabisa Turiani kulikuwa na hali ngumu sana kiroho, na watu walikuwa wanahama Turiani, wanahamia Madizini na maduka yao. Wale mji ulikuwa kama magofu fulani. Sasa Mungu akatupa neema ya kuona kile ambacho kipo na akatupa maelekezo, akatupa maarifa. Sasa baada ya kupata ule ujumbe kupitia semina ilifanyika pale, tulianza mchaka mchaka kushughulikia madhabahu na viti vya enzi vya mji, na ilikuwa ni vita kwelikweli, lakini tuling'ang'ana, tuling'ang'ana. Ni vita ambayo ilifanya nyumba yangu ikazuiliwa na upepo. Saa 6 mchana, jua kali, hakuna mvua, hakuna nini, pepo ukaja ukaanua nyumba, lakini vita haikuisha. Bwana Yesu asifiwe. Safari iliendelea, mpambano mpaka kikaeleweka, na tuliona neema Mungu kubwa sana. Mungu alitutangazia kwamba mji utastawi, mji utachipuka, na kutajengwa nyumba nzuri za kisasa na kutajengwa ghorofa. Sasa tulijua labda ni vitu vitatokea vizazi vijavyo, sababu unaweza ukatumia ukafanya maombi majira haya, matokeo yakaja baadaye. Lakini Mungu kama Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Haya mambo yamekuja kipindi hiki sisi tupo. Na wengi mmepita, mnaona kuna sheli pale Kilimanjaro imewekwa na ghorofa juu. Naona sasa zile sheli zimetolewa na maombi. Baada ya kukaa na Mungu sana kwenye maombi, Mungu aliruhusu kuonekana fursa katika mji na watu wakawa wanazichangamkia, na viwanja viligombaniwa na matajiri. Sehemu ambapo walikuwa wanasema hapo ni Bagamoyo, hapafai. Hapo hapo wakaona ni sehemu yenye fursa. Fikiri sehemu kuna bwawa la maji, watu wanasogelea vifusi na vifusi, bwawa likabadilika likawa ni eneo la kujenga sheli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa ni sehemu ambayo haifai, ilikuwa ni eneo lina bwawa la maji, kuna limwa mpunga, lakini sasa hivi kuna sheli ziko pale, mambo yamekuwa mazuri. Sasa unaweza ukashangaa hapa vitu vinabadilika, kuna jengo sheli ya kisasa, maduka ya jumla na kuweko hapa. Baada ya kwenda Madizini mnapata vitu hapa hapa jirani, fursa zinatokea. Kwa hiyo viti vyote vinapopinduliwa kunatokea fursa kubwa ambazo zilikuwa zimezuiliwa, lakini pia ustawi wa watu. Mashamba haya ambayo mnaona kama hayana rutuba, si kwamba hayana rutuba, kuna kitu kimepiga mashamba. Utakuja ukienda ukilima unavuna, na ukivuna vinakaa. Maana mahali penye kiti mnaweza mkavuna sana, lakini mkivuna yanakuja magonjwa mpaka mnauza vinaisha. Kwa hata kama umevuna havikusaidii. Tashangaa mifugo inazana, inastawi, magonjwa yanazuiliwa. Kwa hiyo utakuta yani mbuzi, ng'ombe, kondoo wanazaa na wanazaa na mifugo inakuwepo, kwa sababu hakuna mambo kufanya uuze pasipo sababu. Yaani ukiamua kuuza, umeamua kachukua tenge lako la wax, unachukua unapeleka mnadani, unauza, unanunua wax. Yaani unauza kwa amani, unauza kwa kitu ambacho yani una furaha nacho, si kwa kuuza sababu na mgonjwa Bagala, sio kwa sababu kuna mtu amepigwa boda na boda boda amevunjika mguu si nini. Unauza kwa sababu kuna kitu cha maana kinakupasa uuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema Mungu ikishadhihirika, kuna ushindi mkubwa sana kifamilia na kuna mambo yanaenda. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Hagai 2 mstari wa 22 ni mstari ambao unatupa kuona nini cha kuomba, nini cha kufanya katika vita ya viti. Kitabu cha Hagai 2 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, nami nitakipindua kiti cha enzi cha miungu cha falme, nami nitaziharibu nguvu za falme za mataifa, nami nitapindua magari na hao wapandao ndani yake, farasi na hao wapandao wataanguka chini, kila mtu kwa upanga wa ndugu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuliona kwamba mahali penye kiti cha enzi kuna ufalme, wanakaa kwenye kiti, kwa kuna miungu yenye ngazi ya falme. Sasa hiyo miungu inaketi kama falme eneo, na tukasema akiweko mfalme anakuwa na jeshi, anakuwa na serikali yake kamili yenye mabunge, yenye kila kitu. Kwa katika ulimwengu wa roho, kama kuna kiti cha enzi, Mungu hashughulikii kiti, anasema atashughulikia na nguvu za falme. Waliokuwa siku ya pili tuona kwamba yule joka akampa yule mnyama nguvu zake na uweza wake, akampa na kiti chake cha enzi. Kwa hiyo mahali penye kiti kuna nguvu, asema nami nitajaribu nguvu za falme za mataifa. Lakini asema atapindua farasi na pandia juu yake, asema na majeshi yataangukiana yenyewe kwa panga zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitembea kwenye kanuni ulimwengu wa roho, wakati wamejipanga kupambana, kinageuka, wanauana wao kwa wao. Hii ni vita ya kiroho, haionekani kwa macho, kwamba ulimwengu wa roho kiti kipo, falme zipo, lakini zipo rohoni. Kwa tunapoingia kwenye maombi, kuna namna Mungu anaingia vitani ulimwengu wa roho kwa ajili yetu. Viti vinashughulikiwa, majeshi yanashughulikiwa, falme nguvu zao zinapigwa ulimwengu wa roho, na lazima tutakuja kuona matokeo katika ulimwengu wa nyama na damu. Bwana asifiwe. Kuna eneo kulikuwa kuna kitongoji au kijiji au eneo fulani, kulikuwa kuna kiti cha enzi pale. Kile kiti kilikuwa kina kazi moja tu, kwamba kwenye hili eneo hakuna ndoa. Kwa hiyo wafanyakazi ambao walihamishiwa pale kutoka eneo jingine, wamekuja wanandoa, wakihamia pale ndoa inavunjika. Waliokuwepo hakuna ndoa, akija na ndoa yake inavunjika, wanatengana. Sasa watu wenye kuona ulimwengu wa roho wakasema, hapa kuna kitu. Wakakaa kwenye maombi. Walipotulia mbele za Bwana kwa maombi, akawajulisha kuna kitu kinaendelea ulimwengu wa roho kwenye ile eneo. Baada ya kushughulikia kile kiti, yaani sasa hivi ndoa zipo. Watu wanakaa pale na ndoa zao, wanahamia na ndoa zao. Kwa kuna vitu vingine visa vikatokea kwenye mji, alafu kajua hii ndio kawaida, hii ndio sawa, lakini sio sawa. Kuna kitu kipo ulimwengu wa roho kinafanya kazi eneo. Sasa tunaposhughulikia viti vya enzi vya mji, kuna vitu ambavyo vilizuiliwa ghafla vinakaa vizuri, maisha yanakaa vizuri kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juzi tuliangalia silaha moja ile ya panga kuangukiana wenyewe kwa wenyewe, lakini leo nataka tupanue kidogo uwanja wa silaha za kifalme. Kitabu kile cha Isaya 27 mstari wa kwanza, tuangalie silaha za ufalme wa Mungu ambazo zinatumika kwenye vita kama hizi. Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 tunaangalia silaha za ufalme wa Mungu. Isaya 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini. Mungu asaidie sana. Moja ya kitu ambacho kipo kinawatesa ni miungu yenye umbo la joka. Kuna majoka yako hapa katika ulimwengu wa roho na yana kazi yanafanya. Sasa tunapoingia kushughulikia viti vya enzi, kuna silaha za ufalme wa Mungu kwenye vita kama hii. Ni silaha maalum zinatumika muda maalum. Hapa anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake Mkubwa wenye nguvu, atamwadhibu ile nyoka Lewiathan. Anasema ni nyoka azingaye kwa wepesi, atamwele joka akae baharini. Haleluya, haleluya. Sasa haya majoka yakiwepo eneo, huwa yanakuwa ndio mamiungu ya eneo. Ulimwengu wa roho unaweza ukaomba ukaona kuna joka kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sasa unapoona joka kama hili, nyoka linawakilisha vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho, lakini moja ya picha ya joka unapoona ulimwengu wa roho inawakilisha pia roho ya miungu au roho ya falme. Naweza kawakilisha roho ya hila, naweza kawakilisha roho ya malkia wa kuzimu Yezebeli, naweza kawakilisha roho nyingi, lakini moja ya roho ya joka ni roho ya kifalme. Tumeona juzi kwenye kitabu cha Ufunuo, nasema na yule joka akampa yule mnyama kiti chake cha enzi. Tulisoma pamoja pale kitabu cha Ufunuo kwamba yule joka alikuwa na kiti cha enzi, akampa yule mnyama aliyekuwa mfano wa chui mwenye miguu ya dubu na kinywa cha simba, akampa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo joka alikuwa na kiti chake cha enzi. Sasa wakati kinapindua kiti cha enzi, pia kuna upanga wa Bwana. Anasema katika siku hiyo, lini? Ni leo.
Amina.
Katika siku ya leo Bwana ana upanga mkubwa wenye nguvu, anaweza akamwadhibu ile joka. Anasema naye atamuua.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sasa hii ni kazi, anasema naye Bwana, sio wewe, anasema naye Bwana. Ndio tuangalie vizuri, anasema katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu ile Lewiathani. Sisi kazi yetu ni kumwambia Bwana, thibitisha neno lako jioni ya leo, kwamba Bwana ulisema litimize leo ni ile siku, kwa upanga wako mkubwa ukamwadhibu huyo joka ambaye yuko hapa, ambaye anaachilia sumu zake, ambaye amesimama amemeza vitu vyetu. Leo ni siku ya kwenda kuvitapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiyo ni silaha ya upanga. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 2:20 kuna silaha nyingine hapo. Hizi ni silaha ambazo zitatumika leo muda huu. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 10. 2 mstari wa 10, Samueli wa kwanza. Biblia inasema hivi: washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu, na kutukuza pembe ya masihi wake. Washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Anasema kutoka mbinguni atawapigia radi. Hapa kuna kupondwa pondwa, lakini kuna Bwana kuwapigia radi. Ni silaha radi. Hizi ni silaha za ufalme wa Mungu. Vita ya miungu hautakiwi uende wewe, natakiwa agize silaha. Katika majira tulionayo kuna silaha za nyuklia na silaha zinaitwa silaha za masafa marefu, kwamba kuna silaha za nyuklia, mtu anaweza akapa Marekani akaituma hapa ikapiga.
Amina.
Sasa kwenye vita ya viti vya enzi vya miungu hatuvunje na kubomoa, tunaomba Bwana apeleke silaha za nyuklia.
Amen.
Anasema kutoka mbinguni atapigia, haitoki duniani. Umeelewa sawa sawa? Usiende wewe, watakuminya. Mwambie Bwana, saa imefika, hizo madhabahu ziliko kwenye vilima, kwenye njia panda, kwenye bwawa, kwenye mto, kwenye miti mibichi. Bwana, saa imefika, uwapigie radi.
Amen.
Radi ikipigwa mchezo haina mchezo, inavuruga kila kitu, mpaka tena radi inawaka moto. Kwa Bwana akiwapigia radi, Haya majoka hata kama yako chini ya ardhi, radi inafukua mpaka chini ya ardhi.
Amina.
Hata kama yapo kwenye miti mibichi, mti mbichi ukipigwa na radi mpaka unaungua unakauka. Kwa haijalishi, kwani hizi ni silaha ambazo Bwana akiziachilia ulimwengu wa roho, mimi nakwambia kinaeleweka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni silaha za ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, haleluya, mwimbeni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya, amfurahie aliyemfanya. Wana wa Sayuni na mshangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi na wamwimbie. Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu, watauwa na waushangilie utukufu. Waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Wawafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma, kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Hiyo ndiyo heshima ya watauwa wake wote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, moja ya silaha muhimu sana vitani ni sifa.
Amina.
Ni kwa kuwa hatujajua umuhimu wa sifa, lakini kati ya silaha hatari ulimwengu wa roho ni kumsifu Mungu.
Amen.
Unajua, unapomsifu Mungu anakuja mwenyewe vitani.
Amina.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa u mtakatifu uketie katika sifa za Israeli. Kwa hiyo anasema sifa kuu za vinywani mwao, upanga mkali mikononi mwao. Anasema ili wafanye hukumu iliyoandikwa kwa wafalme na wakuu, asema wafunga wafalme wao na wakuu wao na kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Sasa hatuwafungi kwa neno letu, tunawafunga wafalme kwa minyororo kwa hukumu iliyoandikwa, kwamba Mungu alishasema, ametupa amri ya kufunga hakuna afunguaye na kufungua hakuna anayefunga. Kwa sema wawafunga wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu ya chuma na kuwafanyia hukumu iliyoandikwa. Sema hii ndio heshima. Najua kuna vita ukipambana ukishinda unapata heshima ulimwengu wa roho.
Amen.
Hata wakipita wachao wanasema huyu tunamjua. Kwa hiyo wanapiga saluti, wanapita pembeni. Hata wakipanga siku kwenda kuwanga, wanajua Bwana tuwe na mipaka. Ukipita kwenye mpaka wa fulani imekula kwako, utaacha kiuno hapo. Tumesema jana moja mbinu ya kushughulikia ulimwengu wa roho, tukasema kwamba uwe na mipaka ya ardhi, kwamba ulimwengu wa roho chora mikono kwamba Bwana, hii ni ardhi na imiliki, asikanyage mchawi juu ya hii ardhi, na akikanyaga imekula kwake. Siku mbili wanazika. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunafanya kama vitu vya kawaida, lakini walioko rohoni wanajua kwamba wiki hii ni ya moto hapa. Kuna moto unawaka hapa ambao hauzimiki wala hautafaa kuzimika. Na mkiushikilia moto baada ya semina, kuna moto utawaka hapa, watakatifu watapata heshima. Haleluya, haleluya. Mungu wa kwetu akijidhihirisha kwamba ameshinda vita, heshima ya Mungu inakuwa tena ya kwetu. Punda alipompanda Bwana Yesu walitandika nini?
Na matawi ya mitende. Yaani punda yule yule anabeba mizigo, anapigwa viboko, lakini alipombeba Yesu kwenye mgongo wake mambo yalibadilika. Yaani wanapiga sifa za kutosha na punda yupo kwenye sifa. Matawi yanatandikwa kwako, zinapita juu ya vitenge na wax na kila kitu. Hawajali kama zitatoboka. Kwa nini? Amembeba mfalme. Yaani ukijua kutembea na Yesu mtaani sawa sawa, mimi nakwambia sasa inalipa. Inalipa. Nimeenda mahali kwenye huduma si muda mrefu sana, karibu na hapa kwenu, sio mbali sana. Nilikuwa na maombi na kwaya fulani pale. Sasa tumeomba, wakati maombezi mapepo yakalipuka. Sasa bana pepo kulipuka, kabinti kamoja, si mwimbaji wa ile kwaya, ila alikuja kwenye maombi, lakini kumbe ametumwa kuzimu aje kuniua. Sasa pepo limelipuka linasema, nimetumwa kumua yule aliyekaa kwenye kiti. Nikasogea karibu, nikamuuliza yule pepo, hivi na akili yako unafikiri rahisi kuniua? Nikamuuliza, unafikiri rahisi kuniua? Akamwambia sasa sema nimeshindwa. Sasa kama umeshindwa utakuwa ni mateka ufalme wa Mungu. Katuma afanye nini? Lakini kaungua yeye, kalipuka pepo, kashindwa. Kwa hiyo kuna saa unapita kifua mbele bwana. Hata kutana na kapepo kanakutishia wewe pepo, unamjua Mungu unayemwabudu mimi? Una ujasiri. Nikamwambia pepo, hivyo nafikiri rahisi kuniua mimi kirahisi namna hiyo? Anasema nimeshindwa. Ni kweli. Ninamjua ninayemtumikia. Si mtu wa kawaida bwana, nina Mungu aliye hai. Aliyeziumba mbingu anaitwa ni Bwana wa majeshi. Mungu hodari wa vita. Kwa hiyo nikiwa vitani sina shaka. Ninajua na Mungu ambaye yani yeye ni super power kwenye vita. Hakuna vita ya kumshinda. Cha muhimu ni pita kwenye kanuni yake, kwenye mapenzi yake. Haijalishi vita ikoje. Ukimjua Mungu wako kuna heshima. Anasema ndio heshima watakatifu na watawa wake. Kwa hiyo mkikamata miungu mafalme zikafungwa na minyororo ya chuma, wakuu wakafungwa na pingu za shaba, mnapata heshima. Maana wachawi nguvu yao ni kiti cha enzi. Wachawi nguvu yao ni madhabahu. Madhabahu zikiungua zote, eso nakuwa ni kama nini, sio kama kitu gani, hawana nguvu, wanakuwa dhaifu. Kwa unakuta ghafla watakatifu eneo wanakuwa na nguvu, wanakuwa na mamlaka. Kwa nini? Ufalme wa giza umetiishwa, Mungu uko juu. Ufalme wa Mungu ukisimama vizuri, na wewe una nafasi ya kutamba mtaani kwamba Yesu analipa, na kweli analipa. Na maisha yako yanadhihirisha kwamba Yesu analipa. Yaani kuvaa mitumba unavaa ukienda shule, na hiyo ukienda fellowship unavaa hiyo tungo ya dukani. Tena unabadilisha bwana. Unavaa hii kesho unavaa hii. Mambo ya chakula nyumbani kinakuwepo. Ukikemea pepo anatoka, sababu ni una mamlaka. Kwa hiyo ulimwengu wa roho akifungwa, mwenye nguvu kwenye eneo, mnateka vitu kirahisi. Haleluya. Anasema ndio heshima. Yaani kuna heshima ambayo inakuwepo baada ya kushinda vita ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 19, 11, 12. Tumeona kwamba tumepewa hukumu ya kuwafunga wafalme wa giza na kuwa giza kwenye roho na pingu za shaba. Hii kazi leo lazima ifanyike, maana ni hukumu ambayo wameandikiwa, lazima waipate. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 hadi 12. Neno la Mungu linasema, akasema, toka usimame mlangoni mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukavunja-vunja miamba mbele za Bwana, Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe siri moja hapa. Kwa nini Mungu akafanya haya mambo? Eliya alikuwa na mamlaka, alipambana na madhabahu ya Yezebeli, lakini kiti cha Yezebeli kikampiga. Alitumiwa taarifa mbaya zikamaliza nguvu kabisa Eliya. Akakaa chini ya mretemu, Mungu akamfuata akamletea mkate na maji. Ni kama ulivyofuata sasa hivi, umeletewa neno na nguvu za Mungu. Lakini Eliya bado nafsi haijamka. Alipigwa ulimwengu wa roho kwa maneno, akachoka, akaisha kabisa. Sasa Mungu akaja, kitu cha kwanza alikuwa anamwambia Eliya, ufalme wangu na silaha hizi zote za kutosha, kwa nini umeshindwa vitani? Upepo ukapita ukapasua miamba. Anamwambia Eliya, hizi zipo, kwa nini hujazitumia kupambana na kile kiti cha Yezebeli? Zilikuwepo. Asema kisha moto ukashuka, kisha tetemeko la ardhi, kwamba kuna silaha za kupiga kile kiti kikaisha kabisa, kwamba upepo ungekipasua kile kiti, moto ungekiunguza, tetemeko la ardhi lingemalizia. Lakini Eliya alikuwa ameishiwa nguvu kabisa, akashindwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kushindwa kazi kabla kazi haijaisha. Mungu ana silaha za kutosha, ana silaha. Kwa hiyo akatumia, Mungu akamwonyesha silaha zake, na kwamba ile kwenye ufalme kuna silaha kama hii. Kama miamba imepasuka, Yezebeli asingebaki, kile kitu kisingebaki. Lakini Eliya aliishiwa nguvu. Sasa nataka leo tumwambie Mungu tupo tayari. Zile silaha ambazo zitakuwa zipige kiti cha Yezebeli, zipige kiti cha Lungo, vipigwe vyote visoge kabisa kabisa. Uko tayari kabisa kabisa? Unaamini hicho? Simama juu. Waimbaji, sogeni kwenye position yenu. Tutakwenda kupata wimbo wa sifa uliokaa vizuri, alafu tunakwenda kuingia vitani. Kuna wale Bwana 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 wa majeshi tunaye, unafahamu kidogo huo? Bwana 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 wa majeshi tunaye, tunaye Bwana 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 wa majeshi tunaye, tunaye Bwana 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 wa majeshi tunaye, tunaye Bwana. Yes. Sasa unapoimba usiimbe kama unachuma mchicha. Nataka uimbe kama askari anatakiwa ende vitani. Haleluya. Kwa saa ya kuimba, achia kiti, sogea huko mbele. Tunaimba alafu tunaingia vitani. Lazima kieleweke. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana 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 wa majeshi tunaye. Mnaangalia mbele huku, mnaangalia madhabahuni. Mnaangalia madhabahuni.
Alafu saa tukisifu naonyesha na maombi. Sema, e Mungu uliye hai,
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu wa vita,
katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Bwana wa majeshi, na sisi e Bwana ni majeshi yako, ni wana wa ufalme, ni ukuhani na ufalme, tunamiliki juu ya nchi.
wewe ni Bwana wa majeshi, na sisi ee Bwana ni majeshi yako, ni wana wa ufalme, ni ukuhani na ufalme, Tunamiliki juu ya nchi.
E Mungu uliye hai, ninasimama kwenye nafasi ya ukuhani, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, uovu wangu, makosa yangu, hatia yangu itakayonifanya nishinde kusimama kama askari.
Ee Mungu uliye hai, ninasimama kwenye nafasi ya ukuhani, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, uovu wangu, makosa yangu, hatia yangu itakayonifanya nishindwe kusimama kama askari.
Saa hii ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba nitakase roho yangu, nafsi yangu, nia yangu na dhamiri yangu, uyatakase mavazi yangu, utakase mwili wangu na viungo vyangu kwa damu ya Yesu, uitakase nafsi yangu, utakase roho yangu, najiweka wakfu kivita kwa damu ya Yesu, najiweka wakfu roho yangu kwa damu ya Yesu na mafuta ya Roho Mtakatifu, najiweka wakfu pumzi yangu, macho yangu, viungo vyote vya mwili wangu naviweka wakfu kwenye madhabahu yako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu.
Saa hii ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba nitakase roho yangu, nafsi yangu, nia yangu na dhamiri yangu, uyatakase mavazi yangu, utakase mwili wangu na viungo vyangu kwa damu ya Yesu, uitakase nafsi yangu, utakase roho yangu, najiweka wakfu kivita kwa damu ya Yesu, najiweka roho kwa damu ya Yesu na mafuta ya Roho Mtakatifu, najiweka wakfu pumzi yangu, macho yangu, viungo vyote vya mwili wangu naviweka wakfu kwenye madhabahu yako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu.
E Mungu uliye hai, ninapoingia ulimwengu wa roho vitani, niwe ndani yako, niwe ndani yako, niwe ndani yako, ili e Bwana viti visinione, miungu isinione, wachawi wasinione, ufalme wa giza usionione mimi, ukuone wewe katika ulimwengu wa mwili, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, ili e Bwana hii vita ikatimie, ikakamilike.
Ee Mungu uliye hai, ninapoingia ulimwengu wa roho vitani, niwe ndani yako, niwe ndani yako, niwe ndani yako, ili ee Bwana viti visinione, miungu isinione, wachawi wasinione, ufalme wa giza usinione mimi, ukuone wewe katika ulimwengu wa mwili, uwe ndani yangu, uwe ndani yangu, ili ee Bwana hii vita ikatimie, ikakamilike.
E Bwana, hii vita ya leo ni kwa ajili ya ufalme wako upate kumiliki katika mji, katika nchi, maana umesema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Ee Bwana, hii vita ya leo ni kwa ajili ya ufalme wako upate kumiliki katika mji, katika maana umesema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
E Bwana, tumetubu, tumeachilia toba kwenye madhabahu yako kwa siku hizi zote, toka semina imeanza, hata kabla ya semina tumesimama tukiachilia toba, nasi tunaamini ufalme wako uko hapa.
Ee Bwana, tumetubu, tumeachilia toba kwenye madhabahu yako kwa siku hizi zote, kutoka semina imeanza, hata kabla ya semina tumesimama tukiachilia toba, nasi tunaamini ufalme wako uko hapa.
E Mungu uliye hai, tunaomba sasa, amiri jeshi wa jeshi la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, sawasawa
Ee Mungu uliye hai, tunaomba sasa, amiri jeshi wa jeshi la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti,